Jambo lilitokea hapa Dodoma ambapo wananchi wa kata ya Veyula, wana Veyula mpo, wananchi wa kata ya Veyula mkoani Dodoma wametoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka baada ya kutokea ajali mbaya iliyosababisha kifo cha mtoto mmoja, ambapo wameomba kuwekewa matuta, zile bumps, sawa, kuwekewa matuta katika maeneo hatarishi ya barabara na pamoja na kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya dereva wa gari la serikali aliyedaiwa kuhusika na tukio hilo, wakisisitiza kuwa usalama wa mtoto, hasa watoto wanaokwenda na kutoka shule, lazima upewe kipaumbele kuliko hizo haraka haraka zenu. Na tutawasikia hapa wananchi wakitueleza kwa undani zaidi. Lakini pia akizungumza baada ya kufika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweri pia amewataka wananchi kuzingatia alama za usalama barabarani na madereva kuhakikisha wanapunguza mwendo hususan katika maeneo watoto wanapopita, huku akieleza kuwa ni wajibu wa kila dereva wakiwemo wa taasisi za serikali kuhakikisha wanazingatia sheria za usalama ili kulinda maisha ya mwananchi. Sasa wewe pia umewahi kukutana au kuonana na kuona na magari ambayo yanaendeshwa na hao madereva ambao wao ni watumishi wa serikali. Vipi? Ukikutana nao huwa inakuwaje? Wanazingatia pia sheria na kanuni za barabarani au sivyo ndivyo? Weka komenti yako hapo, alafu mambo yanakuwa sawa sawia. Kwa hiyo unayetusikiliza live kupitia radio station, weka ujumbe wako kupitia 0779729593. Tunao wananchi hapa wakitueleza mazingira ya ajali ilikuwaje na nini hasa kinatarajiwa pale Veyula.
Mimi limenipita nikiwa nyuma. Alikuja spidi, amenipita wakati huo mbele kwa kuna pikipiki ilikuwa imesimama kwenye zebra. Ipishe wale watoto wavushwe. Alivyokuja yeye alishindwa kusimama pale, ikabidi akate kulia kwake. Akashindwa kulicontrol gari lake ndio mpaka kuingia kwenye fence ya mission. Na maana kwa spidi aliyokuwa nayo ilikuwa sio rahisi tena yeye kusimama, ndio maana kutokea pale mpaka kule, kutokea kwenye zebra mpaka kufika kwenye hii fence ni distance ambayo ni ndefu zaidi ya mita 100. Sasa je, ni mtu alikuwa na spidi gani? Na maana spidi aliyokuwa nayo ni kali, ndio maana ikasababisha kumpoteza mpendwa wetu. Tunaomba sana juu ya hili lililotokea leo lichukuliwe hatua kali, hasa za huyu dereva aliyefanya, kwa sababu ni dereva ambaye ni mtumishi na ni mwajiriwa ambaye yuko magereza, kikosi cha magereza hapa, na wao wana barabara yao ya nyuma ya kupita. Alikuwa ana sababu ya kupita huku, na inavyoonyesha na inaonyesha dhidi kwamba hao hata sidhani hata hiyo safari yake kama ina urasmi wa kutoka leo. Ila alikuwa naomba serikali yetu iangalie kwa kina swala hili. Na pili, swala la huyu mtoto ambaye tayari ashapotelewa, ile ni familia. Je, wao kama magereza wanafanya nini juu ya ile familia mangapi kwa kuwa wameshawapotezea mpendo wao? Maana kumgonga mtoto na kumwacha pale umeshamkatiza kwa maisha yake. Huyo mtoto baadaye angekuwa waziri, angekuwa mbunge na angekuwa kiongozi yote serikalini. Jukumu langu ndio hilo, na kuomba sana taarifa zetu zifike. Asante.
Na gari moja lilikuwa kwa mbele yetu likawa limesimama na kuanza kupiga double hazard, na mimi kama mwendesha bodaboda nikasimama pale na mimi nikapiga double hazard katika lile eneo. Japo katika kupiga double hazard, ili gari la magereza likawa limetoka huko kwenye kuchukua mchanga likaja na spidi kubwa mno. Mimi kanilazimu kuingia pembezoni mwa barabara, nikatoka pale ambapo nilikuwa nikaingia pembezoni mwa barabara. Lakini pale katika lile eneo kulikuwa na bibi aliyekuwa anawavukisha hawa watoto wawili. Yule bibi kwenye kuwavukisha akawa yeye kajibana kwa nyuma kidogo na huyu mtoto mwingine, huyu mwingine akawa katangulia kwa mbele yake. Na ilivyoonekana huyu mwingine akawa anataka kukimbia ili atoke katika hilo gari. Na bahati mbaya ilivyotokea, lile gari likawa limefika maeneo yale pale na kukuta au na kujikuta kumgonga yule mtoto ambaye aliishia pale pale. Na tunasikitika sana kuona matukio haya yanakuwa mwendelezo na yanatokea muda wote ambao yanajitokeza katika mitaa yetu hii. Na tunachoomba serikali kwa kweli ilione hili na ione umuhimu mkubwa ya kwamba mji umekuwa na lazima Veyula iangaliwe kwa umbali zaidi, wasiishie hapa kutufariji sisi wananchi.
Nimefika hapa eneo la Makutupora baada ya kupata taarifa ya ajali iliyohusu vijana wawili, mmoja wa darasa la kwanza na mwingine wa darasa la tano. Kwa bahati mbaya, huyo darasa la kwanza amepoteza maisha kwenye ajali hiyo, na huyo darasa la tano amepata tu mshtuko, lakini anaendelea vizuri. Na tumepata pia kuwasikiliza wananchi kwa maana Na maelekezo ya serikali yetu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna nafasi ya kuwasikiliza wananchi na unaona pale baada ya kuwasikiliza nao wana majibu kwenye changamoto hizi. Kwa hiyo kimsingi ni ajali ya barabarani inayohusu gari moja ya taasisi ya umma, gari ya magereza, na watoto walikuwa wanavuka kwenda shule. Kwa bahati mbaya ndio imetokea hiyo ajali na kuleta hayo madhara ya kifo pamoja na mhanga huyo mmoja. Tumewataka tuwe watulivu wakati tunashirikiana na familia. Kwa bahati tumeweza pia kumuona Bwana Raymond ambaye watoto hao watu wawili ni wa kwake. Na tumefika pia nyumbani hapo napotoka saizi kwa fariji. Wapo kwenye mshtuko, lakini Mwenyezi Mungu naamini ataendelea kuwaimarisha, na tumewahakikishia tu mashirikiano sisi kwenye serikali. Niliongea na mkuu wa mkoa kabla sijakuja. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwenye kumstiri huyu kijana, lakini kwenye kumuuguza huyu ambaye ana mshtuko, najua haitakuwa changamoto kubwa.